Vijana, mnamuona huyu? Mtizameni.
Lakini mama mtabiri, kwa nini unakuwa hutaki kunielewa? Fanya kama nilivyokuambia mama mtabiri. Kwa nini sasa hivi umekuwa ni mtu wa kunipinga?
Sijakupinga cha urembo, na kuheshimu na heshima itaendelea, lakini kwa hili sitaki. Mimi mzee Simba namuogopa.
Siri siri mama, siri ya mingoyo, cha urembo utujuze mingoyo, ina siri gani? Siri siri mama, siri ya mingoyo, mtabiri utujuze mingoyo, ina siri gani?
Sasa mkuu, kuna habari nyeti kidogo ambazo nataka nikuletee hivi leo.
Ndio. Kuna habari gani kijana wangu?
Kuna habari ambazo amezileta yule Tembeza, mtoto wa Ndumbabwe, kuhusiana na wewe.
Mimi? Kuna nini tena? Kuna habari gani?
Alikuja himayani pale. Kwa ulitoka kidogo. Ulikuwa ndani. Akaja tupo na mlinzi pia. Akaja pia kusema kwamba alimkuta cha urembo akiwa na Bi Mtabiri. Akiwa anaongelea kitu cha siri sana.
Kitu gani hicho? Hebu funguka kijana. Kuna nini?
Nataka kukuwekea sumu kwenye tope ili
Oh.
achukue tena utawala wake.
Una tabia gani za ajabu? Una tabia gani za ajabu? Nakwambia kila siku mimi naongea kitu kimoja, unielewi. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Kwani unakuwa unanizalilisha wewe? Kwani unanizalilisha? Nilishakwambia siku nikikukamata, siku nikikukamata nitakufanya kitu. Ajabu, mimi nakufundishi wewe. Eh? Kwani kwa sikufundishi? Niongelee nini wewe na wewe? Eh? Mingoyo nzima kila kona unajulikana wewe ni nani? Hivi una shida gani wewe? Niambie. Una shida gani? Eh? Nimechoka tabia zako. Nimechoka.
Una uhakika?
Ndiyo mkuu. Una uhakika kabisa.
Cha urembo. Asante kwa kujali. Asante kijana wangu.
Sawa.
Tajua cha kufanya. Sasa yule mwenzio alizipata pia hizi taarifa?
Ndio, wote tulizipata.
Sasa kaa kimya.
Sawa.
Tajua cha kufanya.
Sawa.
Dada, mbona unamchapa mtoto kiasi hicho? Hujui kama wewe ni mtoto?
Mwache ampige huyo mtoto, kazidi umbea hapa kijijini. Mingoyo nzima wanamjua. Yaani anamdhalilisha binamu yangu.
Kumbe huyu ni binamu yako?
Ndio.
Nimechoka. Nimechoka na huyu mtoto. Mingoyo kila kona mingoyo. Mtoto wa Ndumbagwe, Ndumbagwe, Ndumbagwe kila kona mimi. Wewe, sikiliza nikwambie. Nikwambie, siku nikikukamata na kunyanyua bila maji ya moto, tuondoke nyumbani. Taniambia wewe.
Mingoyo, mingoyo, hatuelewani, mingoyo, Ule muda wako pia kuna watu wanahangaika, watu wanateseka, watu wanasurubika, yani kila kukicha.
Cha urembo.
Naam mume wangu mzee Simba.
Na kuonya cha urembo, na ukirudia tena nitakacho kufanya, Mingoyo nzima itazizima kwa hicho kitakachokitokea. Mingoyo nzima itazizima kwa kitakacho kutokea.
Naomba nisamee mume wangu mzee Simba.
Unafikiri unaweza kuniwekea sumu na mimi? Unataka kuniua?
Hapana mzee Simba, naomba unisamee mume wangu.
Najua. Kimya. Kabla hujafanya nitaanza na wewe.
Sawa, asante mzee Simba.
Oh, Dumba, karibu kijana wangu.
Sina haja karibu yako mzee Simba. Ni nini kinafanyika hichi? Nini mzee Simba? Kwa hiyo wema wangu kwako umekuwa ni kama takataka, si lolote si chochote, si ndio? Wewe ni mtu aina gani ulioko na shukrani wewe?
Dumba, kuna nini kijana wangu? Karibu kae tuzungumze.
Sija ya kukaa mzee Simba. Hivi nimekosea nini? Umesahau wema wangu wote? Kumbuka hicho kiti ulichokalia nahusika kwa asilimia kubwa mzee Simba. Bila mimi usingekaa hapo. Hivi inawezekanaje? Narudi nyumbani nakuta mke wangu analia, ni mwenye majonzi, mwenye huzuni. Nauliza nini kwamba kinda mzee Simba kanibakia mke wangu.
Dumba, unasema nini wewe? Mwanangu kaja kumbaka mkeo. Inawezekanaje Dumba?
Imewezekana mzee Simba. Kinda lako ni mpumbavu. Kanibakia mke wangu Zinduna binti Bayogo. Kwa nini? Mingoyo nzima mnaona yake. Wamejaa wanawake wangapi hawajaolewa? Kweli? Hivi karagosi vyako Jitu na huyu Dube ni mashahidi, ni mashuhuda. Ambiaje nyumbani nyinyi? Ambiaje nyumbani nyinyi? Tena mbaya zaidi wameamrishwa kwamba mfungeni kamba. Kweli mke wangu mimi, mzee Simba, mke wangu mimi. Kweli?
Dumba, nawezaje kukutizama mwanangu?
Hii dharau. Hii dharau mzee Simba. Nakuhakikishia hili halijakwisha.
Litimba!
Litimba, upumbavu gani unafanya mwanangu? Inawezekana vipi wewe? Unawezaje kwenda kumbaka Zinduna? Unafahamu kama mume wake amechangia kwa kiasi kikubwa mimi kukaa hapa. Ni tabia gani unafanya Litimba za kipumbavu namna hii? Unawezaje kuwaongoza watu na kwa staili hii? Unakwenda kubaka, we mwizi.
Lakini baba, mimi kosa langu liko wapi? Mimi sio ni kosa langu mimi. Eh? Kosa langu liko wapi? Ina maana mimi sina uhuru, sina haki katika hii ardhi ya Mingoyo. Kila ninachokifanya kibaya, kila ninachokifanya kibaya nifanye katika hii ardhi.
Nyamaza wewe!
Chaka, kuna nini? Mbona unalia? Chaka, unalia nini?
Dumba, Makunda wangu, Makunda wangu, Makunda wangu kaliwa na mamba. Yaani Makunda wangu amefariki, amekufa. Makunda amekufa.
Makunda ameliwa na mamba?
Makunda eti kaliwa na mamba huko Mtailolo. Eti Makunda anakufa bila hata kuniaga. Makunda eti anakufa bali ya mikono yangu. Makunda anakufa, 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 anakufa.
Unaona ni sahihi kwenda kumbaka mke wa mtu? Wanawake wote kijiji kizima hiki, himaya yote hujawaona mpaka umfuate mke wa mtu.
Mimi nilijua tu. Yaani kufariki kwa mama mimi kwangu kila kitu kinaenda vibaya, kila kitu kinaenda vibaya. Yaani baba wewe sasa hivi toka umepata unini ufalme hapa, tayari mimi sina thamani tena kwako. Yaani mimi unaniona sio mtoto wako, si unanionaje yani? Yaani unanikaripia ovyo ovyo, lakini mama alikuwa anifanyii kama hivi mimi. Mama alikuwa ananijali, ananyenyekea.
Litimba, na kuonya, wewe ni mtawala ujaye wa himaya hii. Unawezaje kuwaongoza watu kwa kuwabaka, kuwadhulumu?
Lakini baba, kwani mama alivyokuwepo kuna kitu chochote alikuwa ananikataza mimi? Mimi sioni ubaya wangu mimi uko wapi? Ina maana mimi sina haki. Kila anachokifanya mimi kibaya kwangu nakosea, kila anachokifanya kibaya. Ina maana mimi sina haki. Sina haki katika hii ardhi ya Mingoyo.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana Chaka. Na Chuje?
Chu mimi sijui. Chu mimi sijui. Eti Dumba. Efi Makunda alivyokufa hivi. Eti kafanya sawa. Eti anakufa. Anakufa tu nje ya mikono yangu. Eti anakufa bila mimi kumzika. Eti iko sawa?
Sio sawa kabisa. Sio sawa, lakini Mungu ndo hapangiwi. Sio sawa. Nakuhurumia sana Chaka.
Sasa kwa Mungu. Huko wala huko wala huko Dumba nikamoa mimi. Kila siku mimi tu. Sasa kaondoka. Nikajua atarudi. Kaondoka mazima. Wala hajarudi. Sikia, sikia Dumba, Dumba sikia. Mwana Makunda yule, ile Makunda yule alikuwa ananitii. Ikisema jambo lolote ananitii. Makunda alikuwa ananipikia togwa tamu. Sije kula togwa, sije kunywa togwa tamu kupita yeye. Yeye anapika togwa nzuri sana.
Pole. Utapata mwanamke mwingine anajua kupika togwa tamu zaidi ya Makunda. Hata shemeji yako Zinduna anapika togwa nzuri sana. Utakuwa unakunywa. Usijali Chaka, sawa?
Alafu Makunda mimi nilikuwa na hasira. Alikuwa anataka kumtuliza. Yaani mwanamke fulani ambaye alizali aliweza kunifanya mimi nijisikie Ni mwanaume katika dunia hii. Anakufaje?
Sasa umesikia Chaka? Mimi hapa natokea shamba na mimi nilikuwa sijui chochote, lakini si hekima na busara kukaa hapa unalia. Hebu twende ndani mara moja, afu niende nyumbani nimwambie shemeji yako Zinduna Mayogo apike chakula afu nikuletee. Sawa, tuje tukae wote.
Sawa.
Usikae hapa.
Sawa.
Sawa Chaka? Pole sana. Utapata mwanamke mwingine, sawa? Ni mpango ya Mungu. Twende ndani. Twende ndani.
Lakini Makondangu nitampata, nitamzika mwenyewe.
Kabisa, wewe usijali, sawa? Usijali. Twende ndani.
Sawa.
Amen.
Mimi nimejua tu kufa kwa mama mimi tayari nitapata taabu. Mimi baba uwezo wewe ukanilea malezi kama alikuwa ananilea mama. Mama alikuwa ananyenyekea, vitu vingi alikuwa ananifanyia mimi. Lakini mimi leo hii unaniona kama vile kila anachokifanya mimi nakosea. Sawa, mimi nashukuru. Mimi nashukuru. Na baba umebadilika toka ulipopata hiki kiti cha ufalme. Mimi nilijua tu baba.
Mshenzi sana mtoto wewe. Hivyo wewe ni mtoto wa mwanamke au mwanaume? Pumbavu zako ni simba, uvumilivu ukinishinda. Unasubiri nini hapa? Vijana, mnamuona huyu? Mtizameni.
Lakini mama mtabiri, kwa nini unakuwa hutaki kunielewa? Fanya kama nilivyokuambia mama mtabiri. Kwa nini sasa hivi umekuwa ni mtu wa kunipinga?
Sijakupinga cha urembo. Na kuheshimu na heshima itaendelea, lakini kwa hili sitaki. Mimi mzee Simba namuogopa. Nikwambie kitu, humu ndani kwenye gala kweupe hamna chakula. Mimi mtu wa njaa sasa hivi. Chuma amemaliza kila kukicha madebe ya vyakula natoa. Sasa leo tena ukisema sijui ufanye tena zoezi la mimi niende kule nikachukue tena sumu, sitaki. Naona mimi yani maisha yangu yako hatarini.
Lakini mama mtabiri, toka nimepoteza nafasi yangu umekuwa ni mtu wa kunipinga. Chochote ninachokwambia hutaki kunisikiliza. Hebu fanya hili ninalokuambia kwanza. Nenda kanifuatie ile sumu. Nikishamsambaratisha mzee Simba, kila kitu kitakuwa sawa kwenye maango ya Mingoyo. Haiwezekani aniondoe kwenye nafasi yangu kirahisi hivyo.
Sijakukatalia, labda nikupe msaada mmoja. Msaada wangu wa mwisho nikuelekeze kwa yule mtaalamu, na ni mbali, uvuke mito, milima na mabonde. Lakini mimi na mguu wangu huu sitaki cha urembo. Kama undugu ufe, mimi sitaki, naogopa mzee Simba, namuogopa, atanigeuza kunguni. Sitaki.
Mama mtabiri! Mama mtabiri! We mama mtabiri! Ah!
Huyu anataka kuniua. Sasa nitakachomfanya cha urembo nitajua mwenyewe. Simba. Cha urembo.
Agwe. Mumangu mzee Simba, nilienda mtoni kupata maji kidogo. Samahani kwa kukuweka sana peke yako kipenzi changu. Jitu, hebu nenda kampatie mume wangu togwa.
Tulia Jitu.
Mume wangu, jua ni kali, inabidi unywe togwa.
Cha urembo.
Na mume wangu mtukufu.
Nzi akikusumbua kwa mara ya kwanza utamfukuza, kwa mara ya pili utamfukuza, na kwa mara ya tatu hauna budi kumuua. Sasa kabla hujafanya chochote juu yangu, nitaanza na wewe, na ukumbuke nilikuonya.
Hapana. Lakini mume wangu mzee Simba, naomba unisamehe mume wangu mzee Simba.
Tulia wewe.
Alivaa taji la dhahabu nzito.
Mm.
Lakini kivuli hakinondoki nyuma. Kilio cha wazazi
Cha urembo, unataka kuniua? Hii ndio dawa yako. Toka pisha hapa.
Mifugo ikafa, Mingoyo ikajaa vilio vya mabala. Siri ya Mingoyo.